Studioni kama kawaida tunaendelea kufanya tathmini na kuona dakika 45 za kwanza na dakika 45 za pili utofauti wake umekuwa kitu gani. Imekuwaje Yanga wakafanikiwa kupata bao dakika za mwanzo na wakashindwa kupata bao jingine ama mabao mengine kipindi cha pili? Nini ambacho Biashara United walikifanya kiasi ambacho mechi ilimalizika kwa staili hii? Jafari Idi Maganga, umekuwa kimya kwa muda mrefu sana. Hebu tuambie kwa maoni yako na mtazamo wako wa hii mechi, jinsi ambavyo umeona, ni kitu gani ambacho kimekufurahisha hasa katika huu mchezo?
Kitu ambacho kimefurahisha kwanza kabisa ni kwamba mechi ilikuwa na ushindani. Of course ukiangalia timu zote mbili zimegawana vipindi. Kipindi cha kwanza Yanga wamecheza vizuri, wamelishambulia lango la Biashara na hatimaye wakaweza kupata bao la kuongoza ambalo limekaa mpaka mpira unakwisha. Lakini kipindi cha pili Biashara ikaona haina sababu tena ya kuweza kulinda lango lao, waliamua kufunguka, wakaamua kucheza mpira. Tuliona dakika za mwisho Yanga ilibidi warudi nyuma kulinda lango lao kutokana kwamba mashambulizi yalikuwa mengi sana. Kutotulia na kutokuwa makini kwa washambuliaji wa Biashara imepelekea kukosa nafasi nyingi ambazo walizipata. Waliingia kwenye 18 mara chungu nzima, lakini tusemeje, yani kwa upande wa ushambuliaji wao, yani walikuwa hawatulii wanapofika langoni mwa Yanga. Mipira mingi wanapeleka nje, mipira mingi wanapeleka juu au wanampa kipa na daka. Kwa hiyo niseme tu kwamba ilikuwa ni mechi ambayo watu ambao walifika uwanjani wameshuhudia kwenye television, leo hii wameshuhudia bonge la mechi la nusu fainali. Hii ni nusu fainali. Nusu fainali mara nyingi inakuwa ni mechi ya ushindani mkubwa, mechi ambayo haiwi ya upande mmoja, haikuwa mechi ya upande mmoja kama tulivyosema hapo awali kwamba Yanga walikitumia kipindi cha kwanza vizuri, wakaweza kupata bao na Biashara waliweza kuja juu kipindi cha pili kiasi kwamba waliwafanya Yanga kuwa na presha kubwa na kurudi langoni kwa ajili ya kulinda bao lao moja ambalo wamelipata mapema, bao ambalo linawapeleka sasa rasmi kwenye fainali za michuano ya FA ambayo imefanyika mwaka huu. Niseme tu kwamba wachezaji wa Yanga wanastahili pongezi kwa kuusoma mchezo na kutafuta bao la mapema. Tuisila ambaye muda mrefu hatujamuona anaingia mara chache chache, leo hii ameonyesha uwezo mkubwa baada ya kuingia na bado ana nafasi kubwa sana kwenye Yanga kucheza kutokana na uwezo ambao alikuwa nao. Tumeona kabisa kwamba baada ya kuingia yeye mipira yote ile ya kutokea pembeni ilikuwa inafika langoni mwa Biashara, tena inamfikia mtu anatakiwa tu amalize. Lakini Young Africans nao kwa upande wao nafasi nyingi wamezikosa, wameingia langoni mwa Biashara, lakini umaliziaji nao kuwa mzuri. Bao moja walopata ndio hilo ambalo limepelekea dakika 90 kumalizika. Lakini all in all ni kwamba watu wa Tabora hawatoisahau nafasi hii ambayo wameipata hii leo ya nusu fainali hizi za FA kufanyika kule Tabora. Kwa hiyo niseme tu kwamba wao sasa changamoto kwao na wao vile vile kutafuta kupambana kutafuta kuwa na timu ya ligi kuu ili waweze kuona mechi mbalimbali ambazo zitakuja pale kuchezwa. Kwa hiyo niseme tu kwamba mechi ilikuwa nzuri, mechi ya ushindani, lakini Young Africans ndio bora kwa maana ya ushindi wa bao moja na wanakwenda rasmi sasa kucheza michuano ile ya fainali, mchezo ambao utachezwa huko. Kwa taarifa ambazo tunazo ni kwamba mchezo wa fainali utachezwa
Lake Tanganyika Kigoma.
Lake Tanganyika Kigoma.
Kigoma.
Taarifa ambazo mpaka sasa hivi tunazo
Hiyo ni
Tumia neno Lake Tanganyika.
kwamba Lake Tanganyika Kigoma, mechi itachezwa kule.
Lake Tanganyika Kigoma.
Sasa tunasubiri sasa matokeo ya kesho kati ya Azam na Simba ambao watapiga kule Nyumbe Nyumbe Bombi.
Ndio tutaiangalia hiyo mechi bila shaka tutaitazama hiyo mechi ambako miamba hii nayo inakwenda kucheza kule kuwapa burudani watu wa Songea na Ruvuma yote kwa ujumla wake na maeneo ya jirani ambao bila shaka wamefunga safari kuelekea katika huo mchezo. Kipindi cha kwanza kina tofauti gani na kipindi cha pili, mechi hii ya Yanga na Biashara United? Kwako Salama.
Yes, mabadiliko yapo, tofauti upo, tofauti mkubwa sana. Intensity ya mechi. Mechi wakati inaanza intensity yake ilikuwa iko chini sana, kwa maana ya kasi haikuwepo, na timu zilianza katika ile sema, zilicheza katika low block, lakini hazikuwa na uharaka, yani pressure ya mchezo ilikuwa iko chini zaidi, na pia tension ya mchezo ilikuwa iko chini ndani ya uwanja. Lakini kipindi cha pili Biashara wakaja wakageuka, wamegeuka kwa sababu walikuwa na ile Spirit kwamba wao wana uwezo mkubwa sana kwenda kutengeneza mazingira kuwasumbua Yanga na kutaka equalize goli ambalo wamefungwa, kitu ambacho wamefanikiwa kuwasumbua Yanga, lakini wameshindwa kwenda kudumbukiza mpira wavuni. Hiyo ndio changamoto ambayo imewapitia, lakini jambo kubwa zaidi ni namna ambavyo Biashara walibadilika kipindi cha pili na kufanya mchezo ukawa mgumu na kuiongezea hadhi ya kuwa mchezo wa nusu fainali ya kwanza kumtafuta mtu ambaye anakwenda kucheza fainali katika michuano hii ya Azam Sports Federation. Kwa hiyo ni mchezo ambao mwalimu wa Biashara hakukubali tena kukaa nyuma, na uzuri hata nahodha Abdulmajid Mangalo amekiri kwamba mwalimu aliwaambia hakuna kukaa nyuma tena. Ukiangalia mabadiliko ambayo aliyafanya kipindi cha kwanza, kukawa kuna watu wengi ambao wapo katika eneo la mbele wenye uwezo mkubwa sana, aidha kukaa na mpira ama kwenda kusumbua safu ya ulinzi ya timu pinzani. Then yao namba ilikuwa kubwa na ilikuwa ina favor zaidi. Chombo Redondo akawa yupo huru anafanya mpira uonekane mwepesi kwa upande wa Biashara. Then Yanga ikabidi wakae chini na kuanza kujilinda na kutazama mazingira ya wao wanaweza vipi kucontrol hiyo pressure ambayo Biashara wanawapelekea. Kwa hiyo ulikuwa ni mchezo ambao kwanza kama vile uligawana kipindi fulani hivi, haswa kipindi cha kwanza, japo tempo ilikuwa chini, lakini Yanga waliweza kutengeneza mazingira kwa wasumbufu zaidi, hawakuwaacha Biashara wacheze. Namna ambayo mwalimu alikuwa ameweka watu katika kila njia ambazo Biashara alikuwa anapita iliyonufaisha zaidi Yanga. Lakini kipindi cha pili Biashara akawa bora zaidi kwenye kumiliki mpira, kutengeneza nafasi kuliko ambavyo amekuwa ama alivyokuwa amekuwa Yanga ni kipindi cha kwanza. Ni mechi nzuri, of course ilikuwa ni mechi ya kuitazama. Biashara walikuwa na upinzani wa hali ya juu zaidi. Ukirudi kwa Yanga alionyesha kama ni team giants katika engo zote mbili kwenye kushambulia, lakini pia na uwezo wao kujilinda kutokana na pressure ambayo Biashara walikuwa wanaipeleka. So far so good, ni mechi nzuri. Yanga alistahili nafasi aliyoitengeneza, ameweza kuitumia. Biashara alipata nafasi nyingi, ameshindwa kuitumia. Naam.
Lakini Salama, tumeshuhudia kosa kosa nyingi sana za Yanga kupitia kwa Kaseke. Labda unadhani kuna kitu ambacho kina miss kwenye Yanga?
Yanga kutokana na hiki ambacho kimeonekana Yanga, kuna muda kama vile wanakata upepo na kama sio kukata moto, kwa maana ya kasi inapungua. Na miongoni mwa sababu ambayo Mwamnyeto ameitoa, amesema kwamba hali ya hewa imewakataa imewakataa nzito nzito, kwa sababu kwanza kuna baridi kipindi hiki, sio Tabora tu, of course Tanzania nzima kwa kipindi hiki ni kipindi cha baridi, na kuna baadhi ya maeneo baridi linakuwa la kiwango kikubwa zaidi.
Nzito, nzito.
Kuna baadhi ya maeneo inakuwa na kawaida kutokana na upo katika eneo lipi ama upo katika mkoa upi kwa hapa Tanzania. Lakini walikuwa na faida ya kuwahi huko mapema, lakini Yanga hii sio mara ya kwanza kucheza mechi katika baadhi ya dakika kuanzia 65, 75 kupata 80. Kuna kipindi unakuwa kama vile ni watu ambao wameridhika, na sio kuridhika, lakini ile namna ya mwili kuendelea kuweka au kufanya kazi kama ilivyokuwa anafanya wakati mechi inaanza inapungua spidi, kitu ambacho unaona katika hali ya kawaida Yanga kama vile imekuwa kama hali ya mazoea fulani hivi, na pengine kama kuna sehemu ambayo anakwama kurekebisha hiyo hali, basi ni eneo la namna ambavyo fitness ya wachezaji inaweza kugain dakika kwa dakika ngapi, ama inaweza kuwa kwa kiwango hiki kwa muda upi. Kwa mfano hii mechi ingepelekwa 120, kuna kitu tofauti ungekiona.